Israeli imethibitisha kuwa hakuna mateka wowote wanaozuiliwa kutoka ukanda wa Gaza. Kupitia taarifa, Israeli imekariri kuwa jumla ya mateka 20 waliokuwa wakizuiliwa sasa wameachiwa huru. Hii ni kutokana na makubaliano baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuingilia kati mzozo uliotokota kwa muda mrefu baina ya mataifa haya mawili.
The war is over, okay? Do you understand that?
Are you confident that the ceasefire is going to hold?
I think so. I think it's going to hold. I think people are a lot of reasons why it's going to hold.
Yamefanyika haya muda mchache kabla ya Rais Trump kuwasili Israeli kwa minajili ya mchakato mzima wa kuweka amani baina ya Israeli na Gaza. Miongoni mwa ratiba ya Trump nchini Israeli ni kuhutubia bunge la Israeli kuhusiana na ufanikishaji wa amani, lakini pia kuachiliwa huru kwa Wapalestina 2,000 ambao wako kifungoni.
Mr. President, today we welcome you here to thank you for your pivotal leadership in putting forward a proposal that got the backing of almost the entire world. A proposal that brings all our hostages home. A proposal that ends the war by achieving all our objectives. A proposal that opens the door to an historic expansion of peace in our region and beyond our region. Mr. President, you are committed to this peace. I am committed to this peace. And together, Mr. President, we will achieve this peace.
Rais huyo ameipongeza Qatar kwa kile alichosema kwamba imewajibika vilivyo katika kuleta amani baina ya Israeli na Gaza. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Hamisi Kombe.
COCOFM, ladhayapwani.